Hilo zito hilo.
Sio zito, kwani kumtaja Manara unaona shida? Wewe toka upate akili. Mshabiki gani wa Dar es Salaam Young Africans umesikia kwamba mimi leo sasa najiuzuru na kwenda Simba? Ukimwona mtu anamsema ovyo Mukwala, kula kichwa. Kubwa niwaambie wana Simba tuna vita kubwa mwaka huu kuhakikisha tunarudisha mataji katika timu yetu. Na tunapokwenda kwenye vita, amini, tumia silaha ambayo unaweza ukaitumia ukaona namna ambavyo silaha hii inaweza kunipa mafanikio na kushinda hii vita. Niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Zipo propaganda nyingi zimetengenezwa hususan katika magrupu yetu, ili mimi nitalisemea mpaka likae sawa sawa. Na niwaombe maadimini wote wa magrupu ya Simba, ikiwezekana waue magrupu yote, waanze kuwaunga tena na kusajili tena watu wa kujiunga katika hayo mambo. Wako watu wametumwa kuja kutuchafua Simba. Wako watu vizuruda wapo kwa ajili ya kuona namna ambavyo Simba tunagombana. Wapime tu, wapime. Leo yuko mwana Simba anaweza akaja kwenye grupu akazungumza maneno akasema timu inakwenda kushinda goli 3, ukaona ushindi wa kawaida. Huyu mdiskasi, mumwangalie kwa umakini, huyu ni Simba.
Kwa hiyo ipo haja
Wenzetu wamejipanga,
ya kuangalia vikosi vyenu kwenye magrupu mvipangwe upya.
lazima, hakuna namna. Ili tukitaka kuanza hii vita, tukitaka kushinda hii vita, tukitaka kuwa mabingwa katika nchi mwaka huu, tuanze kutafutana kwenye magrupu ya Simba haya. Tutafutane. Hii vita kubwa braza, ni vita ambayo inahitaji kujitolea. Leo nakupa tathmini, wewe mwandishi kafanye. Ukiliona grupu lina watu 300 la Simba, basi ujue Dar es Salaam Africans wamejipenyeza watu 50 wamo.
Kwa hiyo hii ni kwa upande wa Simba peke yake au hata Yanga pia?
Mimi Simba shekhe. Mimi Simba. Mimi nazungumzia Simba. Na wewe swali lako la mwisho umeniambia ongea na wana Simba wenzio.
Kwa hiyo
Mimi nakwenda kuwapalai wana Simba wenzangu. Mimi hawa watu nakaa nao, najua nao, najua namna ambavyo mbinu zao. Moja mbinu wanaoitumia kuiona Simba iongee kwenye lugha moja. Utawapata wapi wana Simba wote duniani wapelekea maneno? Hakuna sehemu ya kuwapata zaidi ya kwenye nini? Magrupu. Vita ianze kwenye magrupu ya WhatsApp haya. Wewe admini, ukimwona mtu haueleweki, kula kichwa. Ukimwona mtu anamsema ovyo Mukwala, kula kichwa. Ukimwona mtu anamsema ovyo Fernandi, kula kichwa.
lakini si ndio labda ndio watu ambao wanakuwa wanaibua madhaifu ambayo yanaonekana baadaye Kisugu.
Shehe, udhaifu gani unaweza kuzungumzia timu imeshinda goli 3?
Kuna mwingine anakuambia kwamba pamoja na kwamba
Wewe toka upate akili yako, nataka nikuulize swali mwandishi. Mimi leo nishike hichi kitonga nikuhoji wewe.
hapana. Hiyo
Wewe toka upate akili, mshabiki gani wa Dar es Salaam Young Africans umesikia kwamba mimi leo sasa najiuzuru na kwenda Simba?
Na hali gani mtazamaji, na ni siku nyingine tena tumekutana ambapo tunazungumza michezo. Tunaye hapa Mikoi Kisugu. Tunazungumza naye lakini pia atatuambia kuhusu ushindi wao wa juzi dhidi ya Tabora United. Ilikuwa ni uwezo mdogo wa Tabora ama ni kiwango bora sana cha mnyama Simba ndio kilichopelekea wakashinda magoli matatu? Niko naye hapa Mikoi Kisugu. Sawa Kisugu, vipi hali? Lakini tuambie kama utakuwa umelisikia na wewe ni mdau wa michezo, una ushauri gani? Lakini unalizungumzaje sakata la hawa Black Star, Singida Black Star? Wao wamekwisha lipa mchezaji ambaye alikwenda kufungua madai ya FIFA, alikwenda kufungua madai yake FIFA na wakawa wamezuiliwa kufanya usajili, lakini mpaka sasa taarifa zinaeleza management ya mchezaji Rodrigo Brazil haipokei simu na kuna muda hawapatikani na hata mchezaji mwenyewe hapatikani. Hiyo inapelekea FIFA kutokupata taarifa ya confirm kwamba tayari nimekwisha kulipwa, hivyo wale wafunguliwe. Na mpaka sasa tunavyozungumza inaonekana ni mkwamo, na wao wapo hapa Dar es Salaam, lakini inavyoelezwa wanatakiwa kurudi tena mkoani. Hizi gharama za kwenda na kurudi, lakini pia wao wamekwisha lipa, lakini mchezaji hapatikani kwenye simu na hata management yake hapatikani. Wadau wa michezo wamekuja wakitoa ushauri. Wewe kama mmoja pia wa wadau wa sports unaweza kuwa na ushauri gani kwa bodi ya ligi, lakini kwa TFF ili kuzisaidia hizi timu kwa matukio haya ambayo yanakuwa yanajitokeza? Tuanzie hapa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama kukutana nanyi Kajenjere. Kuna namna ambavyo tunazungumzaje football, lakini jambo kubwa la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaonyesha mapenzi kwetu, anaendelea kutujalia kuwa na afya njema. Lakini kimsingi nirudi kwenye swali lako sana, kuna jambo kubwa sana la kujifunza kwenye mpira wetu.
Na tufike mahala lazima tukubali kwamba chama cha soka Tanzania kwa maana ya TFF lazima kitusaidie vilabu hivi. Tunapokwenda kusajili watu, tunapokwenda kuvunja mikataba na wachezaji, moja, chama cha mpira kisimame na kujiridhisha kujua tumemalizana kwa usalama, ili kuona namna ambavyo kuachana na hizi sitofahamu, kwa sababu leo huku ambako tunakukwendea itakufika mahala itasababisha ligi yetu ionekane isiwe bora. Tunakokuelekea huku itafika mahala mechi nyingine ziahirishwe, ili kuona namna ambavyo kusaidia hizi timu, kwa maana wachezaji wake watakuwa hawajafanyaje, hawajakamilika. Hii itakwenda kupunguza raha za ushindani wa ligi yetu NBC ambayo ulifanyaje uliokuwepo. Lakini sio TFF tu, hata baadhi ya vilabu pia tunahitaji kujifunza pindi endapo tunapovunja mikataba na hao wachezaji. Wachezaji hawa binadamu, wachezaji hawa na management ambayo inafanyaje inawasimamia. Wachezaji hawa wanajua nini maana mikataba, hususan wachezaji maprofessional ambao tunawasajili kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwalai hata viongozi wa management hawa wajaribu kubadilika, tuache kuishi kwenye loko, tuishi kiprofessional zaidi, ili kuona namna ambayo hizo sintofahamu zinafanyaje zinakwenda kwisha. Leo nichukue nafasi hii niwapongeze sana viongozi wangu wa klabu ya Simba. Haya mambo huko nyuma Simba alikuwa anatuandama sana, lakini ukifuatilia kwa miaka hii miwili mpaka miaka mitatu wamejaribu kubadilika, kuona namna ambavyo wanakwenda sawa, hususan na wachezaji wa nje. Pindi endapo wanapokwenda kuvunja mikataba, basi jambo linakuwa vizuri, jambo linakuwa liko sawa sawa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, chama cha mpira wa miguu Tanzania ni watu makini, ni watu ambao wao wamesababisha tuwe na ligi bora. Naamini hawawezi kukubali kuona namna ambavyo ubora wa ligi yetu unakwenda kupotea kwa mambo madogo madogo haya. Mimi na imani watakaa chini na uongozi wa Singida, watazungumza, jambo litakwenda vizuri, jambo litakwenda sawa sawa na ligi yetu itakwenda kuchezeka kwa vizuri.
Sawa, baada ya kumalizana na hilo turejee sasa kwenye mchezo wenu dhidi ya Tabora United. Utani wenu na Young Africans ni utani wa jadi, hilo haliwezi kupingwa. Wamekuwa wakizungumzia kwamba mmecheza na timu ambayo haijakamilika, mara kumekuwa na ripoti wachezaji wao wengine hawajatimia. Wakasema endapo angecheza mchezaji kama Bernard Morrison ambaye amemsajili Yacouba Songne, Litima Kambo, moto ungewaka, lakini mmefanikiwa kushinda kwa ushindi mnono wa magoli 3-0. Tuambie, ni kiwango cha Simba Sports Club ama udhaifu kutokutimia kwa Tabora United ndio kulipelekea nyinyi mkaibuka na ushindi?
Moja ni udhaifu ambao mimi nafikiri Watanzania wengi tunao, tunaopenda mpira hatujui kanuni za kimpira. Leo unapokwenda kuzungumza Singida hawajatimia, maana yake unaonekana Tabora hawajatimia, maana yake unaonekana wewe sio mtu wa nini? Wa mpira. Maana yake wewe hata kanuni fanyeje huzijui. Ili mchezaji, ili mchezo uchezwe, kanuni ya kwanza inatakiwa utimilifu wa wachezaji wafanyeje? Watimie kwenye pitch. Je, jiulize, Tabora United 11 hawakutimia? Sasa unapojaji unaposema Tabora hawakutimia, wachezaji wako hawakucheza wapi? Tabora wamesajili wachezaji zaidi ya 28. Na kanuni inataka kuanzia wachezaji wanane watakapokuwepo, maana yake timu ya mechi inatakiwa ifanyeje? Ichezwe. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini ushindi uliopatikana kwa sababu ya ubora wa Simba. Ushindi uliopatikana wa goli 3 na imani uwezo wa wachezaji wa Simba ndio umetupelekea pale sisi kufanyaje? Kupata pointi. Kuna muda, kuna maneno waandishi wa habari tusiyape nafasi kwenye mpira wetu. Aniyefanya vizuri asifiwe kwa sababu kwa kile ambacho kilifanyaje kilichoonekana. Sisi tunakwenda kutafuta sababu ambazo hazina msingi na kuwatoa watu kwenye reli. Kwa hiyo unapozungumza Tabora hawakutimia, nendeni watu wa Kajenjere mkawaambie wasikilizaji wenu na watazamaji wenu kwamba kanuni ya mpira wa watu hawajui, na ndio maana wanazungumza hayo maneno. Lakini kanuni ziko wazi. Wamecheza wachezaji 11 na uzuri wake mpaka sababu wamefanya. Wachezaji gani wanataka wa Tabora? Alafu unasimama mbele unasema kanuni bwana, wachezaji bwana hawakutimia. Hakufika 11 shekhe. Walikuwepo 11. Mimi naamini ushindi wetu dhidi ya Tabora United, ubora wa Simba ndio umepelekea kupata matokeo mazuri katika ile mechi.
Goli zuri sana la Awesu Ali Awesu, moja kati ya usajili ambao uli dakika za mwishoni kidogo kitumbua kikataka kuingia mchanga, lakini viongozi wa mnyama wakapambana na hatimaye wakaweka mambo sawa.
Na akahudumu kwenye mchezo huo akiingia kuchukua nafasi ya Joshua Mutale, lakini haikumchukua muda mrefu sana akawa amefunga goli moja kati ya magoli goli zuri sana kwenye mchezo huo. Kwanza kiwango chake, lakini pia mashabiki wa Simba wamekwenda mbali, wanasema Awesu anawasaulisha Clatous Chota Chama.
Kwanza mimi nataka niwaambie kabla sijajibu swali lako, tuwapongeze sana management ya Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Moja, kuna sitofahamu hapa ilizungumzwa sana nanyi waandishi wa habari pamoja na wachambuzi juu ya sajili za Simba. Kuna migogoro ya propaganda mingi ikatengenezwa juu ya sajili ya Simba. Leo Wesu Wesu yuko wapi?
Yuko Unyamani.
Leo Yusuf Kagoma yuko wapi?
Yuko Simba.
Valentin Mashaka leo yuko wapi? Nendeni mkawaambie Simba tunapofanya registration zetu zinakuwa za uhakika, hatubahatishi. Tuna viongozi makini wanajua nini maana ya usajili. Na niwaambie wana Simba, kuna muda mwingine tuachane na propaganda hizi ambazo zinaweza kututoa kwenye nini? Kwenye leli. Lakini kimsingi nirudi kwenye swali lako, unapozungumzia Uwesu unakwenda kuzungumzia talent kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwezo wa Uwesu Wesu sio sisi tu, hata watani wanajua, ndio watu wa kwanza kuingia na contract naye. Ndio. Hakuna kiongozi wote wa Yanga anaweza kubisha hili. Mimi najua. Pre contract mchezaji wa kwanza walikwenda kwa Uwesu, lakini kwa sababu kitengo chao cha sheria kina shida, hakiwezi kungamua na kuangalia kanuni zikoje katika taratibu za mikataba, na ndio maana walichemka mapema kumwacha yule mchezaji wapi? KMC. Wamba tukaenda tukapola tukamchukua, leo anakwenda kufunga magoli mazuri, wa Tanzania wanapata burudani. Kwa hiyo Uwesu ni talent kubwa. Uwezo wa Uwesu Wesu sisi hatukuanza kujua leo. Uwesu Wesu tulianza kutambua uwezo wake toka anacheza Mbuni ya Arusha. Almarhum, Mwenyezi Mungu amweke pema, mzee wetu Hans Poppe ndio mtu wa kwanza kuzungumza naye Arusha akiwa Mbuni FC. Awesu. Kwa hiyo sisi uwezo wa Awesu hatukuona jana wala juzi. Na naamini kuna kitu kikubwa Uwesu atakionyesha mwaka huu. Kwanza amekuja kwenye timu ambayo Uwesu ana mapenzi nayo. Na ndio maana hata juzi wakati zile sitofahamu zilizotokea, Uwesu alisema yuko tayari kwenda kuvua, lakini hataki tena kuitumia KMC, kuitumikia. Kwa sababu anaamini sehemu alipokwenda ni sehemu sahihi. Sehemu alipokwenda ndio njia panda ya kwenda Ulaya. Sasa Uwesu kama anajua nimeshapata mimi option ya kwenda katika sehemu ambapo njia panda ya kwenda Ulaya, yeye anakataa. Kwa hiyo sisi kama Simba tunampongeza kwa Uwesu kwanza, kwa uwezo wake mkubwa aliokuwa nao Uwesu. Na naamini kuna mambo makubwa ambayo Uwesu atakuja kuyafanya kwenye Simba Sports.
Kwa wachezaji ambao mmewaacha nyinyi kama Simba Sports Club, kuna pengo lolote ambalo wewe ukitazama namna timu inavyocheza unaona kuna pengo limemisa, na unaona kabisa mchezaji yule aliyeondoka ndio pengo lake?
Hamna pengo brother. Hamna pengo. Tumekwenda kufanya sajili za kitaaluma. Na ndio maana swali lako linanikumbusha kauli ya mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo aliwahi kusema, kuongea nanyi waandishi wa habari. Alisema moja ya sababu ya sajili zao mwaka huu wameshirikiana na watu wengi ambao wenye taaluma kubwa zaidi na kuwashauri katika usajili wao. Na ndio maana hii leo hakuna mchezaji ambaye Simba au mshabiki wa Simba akakaa chini akajaribu kutafakari kwa nini namba ile fulani tulimtoa. Hakuna. Kwa sababu tumelizia na performance ambazo wachezaji wetu wanazozionyesha. Leo hii kumekuwa na mijadala mingi ya ajabu. Kumekuwa na mijadala mingi ambayo tunahitaji sasa hivi kwenda kujadili. Jana nimemsikiliza ndugu yangu Edo. Ndio. Edo anakwenda sasa hivi ndio anapata akili ya kumpa huruma kwamba kuangalia namna gani vipaji vya Tanzania vinahitajika kufanyaje? Vilindwe ili vipaji viende kusaidia taifa. Leo Edo kwa umri wake wote ndio wa kwanza ameanza kujua jana. Yawezekana akawa na maoni sahihi. Inawezekana akawa na mtazamo sahihi, lakini je, wakati alipokwenda kuwasilisha ni wakati mwafaka katika hilo jambo? Na unakwenda kuliwasilisha katika njia zipi? Mimi niliwahi kusema, nyinyi waandishi wa habari mashahidi, Na nikatoa maoni yangu kwenye bodi ya ligi. Nikazania maoni yale niliyotoa, akina Edo angekwenda kuniunga mimi mkono, lakini kazi yao wao wakikaa pale Wasafi wanasema Kisugu bwana anawadanganya watu. Leo wanakuja kwenye njia ambazo mimi nilizopita. Mimi niliwahi kuifikiria 2027 ya AFCON, nikasema leo haiwezekani nchi ambayo tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON, sio? Tunapotaka kwenda kuingiza kikosi bora, maana yake lazima tuwatengeneze wachezaji kwenye nini? Kwenye ubora. Leo goalkeeper namba 1 timu ya taifa ya Tanzania ndio goalkeeper namba 2 wa Simba Sports Alisali. Goalkeeper namba 2 wa timu ya taifa ya Tanzania Msheli ndio goalkeeper namba 2 wa timu ya taifa ya nini? Dar es Salaam Young Africans. Haiwezekani mnakwenda kwenye mashindano mnategemea makipa yenu kwa ubora wao wawe katika vikosi vya pili na nini wachezaji wa namba 2 katika timu zao. Maana yake kuna muda tulikuwa tunalazimika, lazima tutengeneze kanuni ya kuweza kulinda vipaji vyetu. Leo zipo nchi duniani, mfano nenda mataifa mengi ya Uarabuni, kuna baadhi ya namba umesema hizi namba lazima wawe wazawa.
Magolikipa namba 1. Wa kwanza golikipa.
Kwa hiyo leo Edo anapokuja kulizungumza leo tena analizungumza si kana kwamba analipeka kama maoni, ndio shida ilipokuwa. Hili jambo tunapotaka kulizungumza, tulizungumze kikanuni. Hili jambo tunapotaka kutoa maoni, tusipeleke maoni kwa mtu, tupeleke maoni kwa taifa.
Sasa Kisugu, subiri hapa, umezungumzia wachezaji wetu wa timu ya taifa hasa eneo la goalkeeping. Ni kweli Aishi Salum Manula kwa sasa si mchezaji, si goalkeeper anayeanza kwenye first 11 kikosini. Abu Twalib Msheri pamoja na hata Abubakar Khomeini wa Yanga ni wazawa, lakini hawaanzi kikosi cha kwanza cha Young Africans. Sasa unadhani ipo haja ya hivi vilabu sasa hivi viwili ambavyo ndio vinaangaliwa sana wajaribu na wao kuliangalia hili swala, wao kama vilabu,
Wao kama vilabu wako kwa sababu ya maslahi ya vilabu vyao. Wao kama vilabu wanahitaji kuona namna ambavyo vilabu vyao vinapiga hatua sana kwenye soka barani Afrika. Haja ya kuona kulinda hili na kuliangalia hili, chama kwa namna moja au nyingine kinatakiwa kijirejee kwenye vikao vyake na kuangalia kanuni za kutengeneza kulinda hawa vijana vipaji vyao.
shirikisho la mpira maana yake.
Leo kuna kanuni juzi imeongezwa na bodi ya ligi. Nimewapongeza sana hususan kakaangu Almas Kasongo, kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu. Kanuni wameiweka kulazimisha vilabu vyote vya Tanzania viwapandishe vijana wawili ambao wapo kutoka kwenye timu zao B kupeleka kwenye timu zao kubwa. Maana yake ni nini? Maana yake tunakwenda kutengeneza vijana ambao 2027 watakuwa na experience kubwa na kwenda kulisaidia taifa hili. Na wakaongeza hiyo kanuni, sio kuwepo tu, wavae jezi wawepo kwenye benchi. Na ndio maana juzi wakati listi ya Simba ile inatolewa, kuna baadhi ya watu wangu ndugu zangu wa Simba walipata shida sana kuona kuna vijana bila kina Darwesh wanajiuliza, tumesajili jina wachezaji. Kanuni ya bodi ya ligi, club, wachezaji wa akiba wawili lazima watoke kwenye timu B. Maana yake nini? Maana yake tunakwenda kutengeneza vijana ambao watakaokuwa na uzoefu na experience kubwa kwenda kutusaidia 2027 kwenye mashindano ya AFCON. Lakini hili kama tumeliona kulitengeneza kanuni, kwa nini tusitafute position ambayo sisi kama taifa tukaamua kutengeneza kanuni kuwalinda vijana katika hiyo section?
Kisugu, mimi nataka tumalize kwa nimekumbana na changamoto kubwa. Kila mdau wa michezo ambaye tunajaribu atupe maoni yake. Tanzania tuna vilabu vikubwa viwili, Simba na Yanga, ndiyo vilabu mama kwenye mpira wetu, tukiwaacha Azam FC ambao nao wanakuja. Mimi nataka umalize wewe kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga. Nataka unichambulie. Tuanze kwanza na upande wa Simba. Ni wachezaji wangapi wa Young Africans ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha mnyama, na uwataje kwa majina ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha mnyama wakaanza moja kwa moja? Alafu tutakuja ni wachezaji wangapi wa Simba Sports ambao watatoka kwenye kikosi cha mnyama na wataanza kwenye kikosi cha Yanga hii na wakaingia moja kwa moja kikosini. Mimi nataka umalize wewe kwanza kwa sababu wengine nao pia wamechambua.
Ni jambo la kitaaluma sana hilo.
Sawa.
Unajua kwenye football kuna kitu kinaitwa approach ya game. Unampanga mchezaji si kwa sababu tu atimie 11. Unampanga mchezaji kwanza, unamwangalia na opponent wako ambao mnakwenda kushindana naye. Ana timu ya aina gani? Ana wachezaji wa aina gani? Ushindani wake ukoje? Kwa hiyo mimi kukuambia kwamba huyu nitamchukua, huyu nitamchukua, itakuwa ngumu sana kwa sababu sijui nakwenda kushindana.
Sawa, lakini sasa niambie wachezaji wangapi wa Simba Sports ambao wanaweza kupata nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga?
Bado majibu yangu ni yale yale. Huwezi ukapata kikosi kinachoanza bila kujua mtu ambaye unakwenda kushindana naye.
Sawa, basi nitajie kwa majina wachezaji wa Simba ambao wanaweza kuanza Yanga hii.
Ni jambo la kitaaluma, tuachie walimu wenyewe nafikiri.
Upande wa wachezaji wa Yanga ambao wanaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Bado majibu yale yale, ni jambo la kitaaluma, tuachie. Unajua sajili hizi, mwalimu anasajili kutokana na matakwa ya timu jinsi ambavyo ilivyo. Mwalimu anasajili fullback, anahitaji fullback wa aina gani? Kuna muda unahitaji fullback ambaye mwenye sifa ya kalba ya kwanza anapenda kuzuia kuliko ni kushambulia. Kuna mwalimu mwingine anapenda fullback ambaye anapenda sana kushambulia kuliko kuzuia. Kwa hiyo ni jambo la kitaaluma, tuachie wataaluma wenyewe wanaweza kuliamua hilo jambo.
Kwa mfano kama wewe sasa ndo mwalimu, unapanga sasa, inabidi upange hapa.
Subiri niwe mwalimu nitakuja kukujibu hilo. Nikiwa mwalimu nitakuja kukujibu hilo.
Kama utakuwa na lolote sasa la kumalizia Kisugu, kutokana na muda wetu kwa wadau wa michezo, lakini upande wako wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club kwa ujumla.
Kwa kubwa niwaambie wana Simba tuna vita kubwa mwaka huu kuhakikisha tunarudisha mataji katika timu yetu. Na tunapokwenda kwenye vita, amini, tumia silaha ambayo unaweza ukaitumia ukaona namna ambavyo silaha hii inaweza kunipa mafanikio na kushinda hii vita. Niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Zipo propaganda nyingi zimetengenezwa hususan katika magrupu yetu, ili mimi nitalisemea mpaka likae sawa sawa. Na niwaombe maadimini wote wa magrupu ya Simba, ikiwezekana waue magrupu yote, waanze kuwaunga tena na kusajili tena watu wa kujiunga katika hayo mambo. Wako watu wametumwa kuja kutuchafua Simba. Wako watu vizuruda wapo kwa ajili ya kuona namna ambavyo Simba tunagombana. Wapime tu, wapime. Leo yuko mwana Simba anaweza akaja kwenye grupu akazungumza maneno akasema timu inakwenda kushinda goli 3, ukaona ushindi wa kawaida. Huyu mdiscuss, mumwangalie kwa umakini, huyu ni Simba.
Kwa hiyo ipo haja
Wenzetu wamejipanga.
ya kuangalia vikosi vyenu kwenye magrupu mvipangwe upya.
Lazima, hakuna namna. Ili tukitaka kuanza hii vita, tukitaka kushinda hii vita, tukitaka kuwa mabingwa katika nchi mwaka huu, tuanze kutafutana kwenye magrupu ya Simba haya. Tutafutane. Hii vita kubwa brother, ni vita ambayo inahitaji kujitolea. Leo nakupa tathmini, wewe mwandishi kafanye. Ukiliona grupu lina watu 300 la Simba, basi ujue Dar es Salaam Africans wamejipenyeza watu 50 wamo.
Kwa hiyo hii ni kwa upande wa Simba peke yake au hata Yanga pia?
Mimi Simba shekhe. Mimi Simba. Mimi nazungumzia Simba. Na wewe swali lako la mwisho umeniambia ongea na wana Simba wenzio.
Kwa hiyo
Mimi nakwenda kuwapa lai wana Simba wenzangu. Mimi hawa watu nakaa nao, najua nao, najua namna ambavyo mbinu zao. Moja mbinu wanaoitumia kuiona Simba iongee kwenye lugha moja. Utawapata wapi wana Simba wote duniani wapelekea maneno? Hakuna sehemu ya kuwapata zaidi ya kwenye nini? Magrupu. Vita ianze kwenye magrupu ya WhatsApp haya. Wewe admini, ukimwona mtu haueleweki, kula kichwa. Ukimwona mtu anamsema ovyo Mukwala, kula kichwa. Ukimwona mtu anamsema ovyo Fernandi, kula kichwa.
lakini si ndio labda ndio watu ambao wanakuwa wanaibua madhaifu ambayo yanaonekana baadaye Kisugu.
Shehe, udhaifu gani unaweza kuzungumzia timu imeshinda goli 3?
Kuna mwingine anakuambia kwamba pamoja na kwamba
Wewe toka upate akili yako, nataka nikuulize swali mwandishi. Mimi leo nishike hichi kitonga nikuhoji wewe.
hapana. Hiyo tuta
Wewe toka upate akili, mshabiki gani wa Dar es Salaam Young Africans umesikia kwamba mimi leo sasa najiuzuru na kwenda Simba? Jibu nikupe ofa. Wewe tena mtangazaji bora wa Kajenjere Online, swali nimekuuliza, toka wewe umepata akili zako kuanza kazi hizi, mshabiki gani wa Dar es Salaam Young Africans umesikia kabwaga manyanga kavaa jezi ya Simba?
lakini Nabii Meja si na
Ushawahi kusikia?
upande wako sijasikia.
Wewe toka upate akili ushawahi kusikia kuna mshabiki wa Simba anavaa jezi anavaa jezi ya Yanga? Ushawahi kusikia bado kwamba watu wanatoka Simba wanakwenda Yanga? Ushawahi kusikia bado?
Kisugu, hilo zito hilo.
Sio zito. Kwani kumtaja Manara unaona shida? Unaogopa? Wewe kumtaja Haji unaogopa? Wewe kumtaja yule Kizuruda yule anakwenda mbele kama anarudi nyuma unaogopa? Na sasa hivi ulimtaja. Maana yake wako mapendikizi mengi wamepandikizwa. Lakini niwaambie wana Simba wasiwe na hofu. Haki itasimama kama haki na batili itakuja kuonekana kama nini? Batili. Asante, niwashukuru sana.